Ahlan wasahlan, wapenzi watazamaji wa runinga Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi cha The Nuru Morning Show on this current affairs segment. Ninatumai ya kwamba mpenzi mtazamaji umekuwa na usiku ambao ulikuwa ni usiku mwema. Tunashukuru ya kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu. God has been faithful regardless of each and every situation that we are going through. God has still been faithful. Na asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu ya kwamba ameweza kutuarausha tukiwa wazima na pia tuko na buheri wa afya, na tunashukuru ya kwamba kuna mengi ambayo yanatukia katika taifa letu. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia mengi ambayo yako katika magazeti, na katika studio zetu siku ya leo tuko na Mr. Kimotho. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
Ninatumai uko mzima.
Kabisa nashukuru.
Yes.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia siku ya leo, na pia tunaweza kuwakaribisha wale watazamaji wetu ili tuweze kuendanisha pamoja, tuangalie ni yapi ambayo yako siku ya leo. Karibuni sana.
Asante sana. Na kabla hatujaingia katika magazeti siku ya leo, ningependa ya kwamba we have the verse of the day. And our today's verse comes from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Na neno la Mungu linatuambia kwamba therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold the new has come. And this particular verse inatuonyesha ya kwamba wakati ambapo sisi tuko katika Kristo, that ya kwamba wakati ambapo tumempokea Kristo, we are a new creation. Ijapokuwa kuna yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi pale awali, we are a new creation because we are sanctified by the blood of Jesus Christ. Wakati ambapo tumempokea Kristo, tunaoshwa na tunakuwa viumbe vipya. Inatuambia kwamba he is a new creation and the old has passed away. Ya kwamba kama kuna mambo ambayo tulikuwa tunafanya pale awali, kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetukumba pale awali, kama kuna mizigo ambayo tulikuwa tumezibeba kutoka pale maisha yetu ya kitambo kabla hatujaweza kumpokea Kristo, tunaambia kwamba the old has passed away, ya kwamba tumeachana na yale mambo ya zamani, ila tunaambia kwamba behold the new has come, ya kwamba we have the renewal of our life, ya kwamba tumepokea uzima mpya, tumepokea maisha mapya, ya kwamba ijapokuwa tulikuwa tumefungwa katika kilindi cha dhambi, asubuhi ya leo tunaambia kwamba the new has come, ya kwamba kuna mambo mapya ambayo Mungu anatutendea wakati ambapo tumempokea Kristo na tumeweza kupata wokovu huu, ya kwamba the old has passed away. Tuyasahau yale ambayo yamekuwa nyuma yetu, ya kwamba tuangazie sasa haya maisha mapya ambayo tunaishi. And that is the verse of the day, and we give God all the glory. And now kabla hatujaingia katika magazeti, ninataka tu nikupe taarifa ambayo ninajua ni taarifa ya kufurahisha, ni kwa sababu on this particular month of August we are going to have Ladies of Nobility, and this particular meeting will be happening from the 17th of that particular month of August until 21st of August. And this particular meeting of Ladies of Nobility Conference 2026 ni mkutano wa kinadada wote katika taifa letu ambalo limeandaliwa na Mtume Daktari Jesse Karanja together with Reverend Margaret Karanja. And this particular meeting will be happening here at Mizpah Prayer Center. And this particular meeting, it is an interdenominational meeting that will be happening here at Mizpah Prayer Center. Kuna wale watumishi wa Mungu ambao watakuwa wakihudumu katika kongamano hili la kina mama ama Ladies of Nobility, na ni Bishop Margaret Wangare of ACF. That is one of the guests ambaye atakuwa akihudumu. Tuko na Prophetess Winnie Andrew, and also we have the host ambaye ni Mtume Daktari Jesse Karanja together with the Reverend Margaret Karanja. It will be a moment of worship, a moment of praise, a moment of being in the presence of God. If you want to book accommodation for this particular meeting prior to that particular time of that event, you can book your accommodation or register to this particular meeting on the number 0727 766 553. And also I know ninajua kwamba wakati wa this particular holiday kuna watu wengi ambao huwa na wakati mwingi, na it is a time ambayo tuko free, na it is always good for you to have that moment to also have a learning session. Na Mizpah School of Ministry tuko na darasa ambazo zitakuwa zikiendelea ya diploma in theology course, and this particular diploma in theology course, it is only for 1 week on that particular month of August. And when you just apply for this particular intake that will be ongoing on this particular month of August from the 3rd To the 14th of this particular month of August. It will be only one week. April inakuwa it is only one week, and also August one week, and November one week. Na ninajua kwamba this particular diploma in theology course only goes for 2 years. And pia kuko na Mizpah School of Intercessory Prayers and Deliverance. And these particular classes ni darasa za kila mmoja ambaye ni muumini. If you are an intercessor, if you are there as a preacher, it is a moment of empowering you, because these particular classes, they are meant to raise able ministers in this new dispensation. And we have modules ambazo zitakuwa zikiendelea ambazo ukiweza kuangalia katika runinga yako utaweza kuona katika kiwambo ya kwamba kuna that information ambayo inaendelea pale. Na this particular classes and intake inaanza kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 14. And this, if you want to book for the registration, you can call on this number on 0727 766 553, and you will be guided on that particular classes ambazo zitakuwa zikiendelea ya Mizpah School of Ministry and also Mizpah School of Intercessory, that is meant to be able to raise ministers in this new dispensation. Yes, Mr. Kimotho, I know siku ya leo ndio ile siku ambayo tumekuwa tukisubiri. Watu wa Ol Kalou siku ya leo wanaamua mbivu na mbichi.
Unajua pia at the same time nikiangalia huku kwa the social media, naona pia kuna duka ambayo ilikuwa imefunguliwa, sasa ilifungwa.
Yes.
Sasa hadi sasa tujue kama itafunguliwa tena. Sasa some of the issues ambazo zimeendelea pale. But leo sasa ni ile siku ya wakazi that wa pale Ol Kalou that has made that constituency to be much more famous than the way it was, due now to the by-election that are happening, that is today. And actually kwa gazeti la Standard naona hapa wameandika Rigathi versus Ruto. These are the two candidates ambao wameonekana wamekuwa na ufuasi sana, but the other candidates ambao wako pale, that is wa vyama vile vingine ambavyo that is for the other candidates ambao pia waliregister pale. Na actually hii it is one of the by-election ambayo ime raise that is a lot of issues, because you can see even the number of security system, the security personnel ambao wameweza kuwa deployed pale, 1000 security personnel, actually matching even a high number than the normal number ambayo inakuwa iko pale. So telling you that ukiona so much deployment pale, inamaanisha kuna that is the ile that is the aspect ambao wameweza kuangalia pengine kwa sababu ya vile mambo ilikuweko, ili kuweza kuzuia anything ambayo inaweza kuwa iko pale. So there are a lot of things ambayo tumekuwa tukiona na election ya that is Ol Kalou. At least finally pia tuliweza kujua ya kwamba pia huko kuna lake, na kwa sababu tuliona waliweza kuwa donated, that is some I think ilikuwa ni kama two boats ambazo zilikuwa donated pale. Na pia the same time pia tuliona that is pia kulikuwa na zile gas ambazo pia waliweza kupatiwa pale, that is at lower prices ambayo kulingana na zile information ambayo tumekuwa tukiziona pale. But the bigger question that is nikiangalia huku wanauliza integrity of mini election under scrutiny as voters ahead to the that is to the ballot. So election observers warned the pre-election environment was compromised by voter that is violence and misuse of public resources. Opposition and civic society accuse IEBC of selective enforcement of election laws as by that is the election as the election gets away. So ukiangalia hapa kuna wale observers pia walikuwa wanaangalia, na kuna ambao wanaitwa ELOG, Election Observers Group, ambao pia walikuwa wanasema kulingana na vile ambavyo waliona pale, waliona that is kulikuwa na vitu mingi ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Because what was the reason as to why, kwa nini saizi ndio the government ili that is their timing iliweza kuingiana na ile need ambayo iko pale ya wao kuweza kupatiana yale mambo ambayo waliweza that is a kusupport that is wakazi wa pale. So this society group pia wanaweza kuangalia pia kulikuwa na the issue of violence, Ambayo ilikuwa pale, kwa sababu tuliona unakuta kuna wafuasi upande huu mwingine ambao tuliona that is wakiwa attacked. So unakuta saa zingine pia kuna that is other groups bado unakuta kuna issues ambazo zilikuwa ziko pale. So those are some of the issues ambazo that is hawa ambayo wanajiita that is ELOG waliweza kufanya. One common practice involved distributing 1000 to groups of three people, locally referred as 30 30, that is a meetings. The recipient included women, youth and older person, although women aged between 25 to 45 years and a youth aged between 20 and 35 years appeared most frequently as observers. That is a report that was there. We also saw that pia the IEBC pia na wao waliweza pia that is kutoa pia also their information na their statement, na wakasema that is kuna enough that is a police that is kuna enough security ambayo iko pale. Wame prepare their staff ambao pia wako prepared. The ballot boxes ziliweza kufika mapema na zilifika zikiwa empty, kwa sababu pia zile ambazo tuko nazo siku hizi ni zile ambazo ziko clear. So na pia agent pia wa all both sides na aspirant wote pia na wao walikuwa prepared, na pia wakaweza kukuwa na kikao pamoja na IEBC na wakaweza kuongea, wakaweza that is kupea yale mafundisho ambayo yanafaa yakuwe yako pale. So tunaona that is everything now is set in place. The only thing now is just now to wait now for the outcome, but kumekuwa na all those issues ambazo zimekuwa ziko pale. And actually ninajua ya kwamba after now the election pia tutaona sasa kutakuwa na ile now the silence yenye ambayo itakuwa iko pale, because kulikuwa hata na wageni wengi ambao walikuwa wanatembelea pale, depending na the side ambayo watu that is watu walikuwa na that is wana support. Kulikuwa na so many other issues. Hata tulikuwa tunaona wanabiashara wa hiyo area pia nao walikuwa wanasema biashara yao nao pia imeweza kuinuka kwa sababu ya wale wageni ambao wanatembelea that is that area. So those are some of the issues, but leo sasa ndio leo ndio tutajua, sababu sasa leo ndio kutakuwa na ile election, na sometimes unakutaka ya kwamba election inafanywa leo, wanaanza kuhesabu maybe by kesho either asubuhi, kama hiyo, kulingana na exercise ambayo itakuwa imekuweko. But ninajua ya kwamba sasa tutaweza kupata that is a mshindi ambayo sasa kulingana na wakazi wa Ol Kalou, that is how ndio wataweza that is kuamua pale.
Yes, and nimeona ya kwamba asubuhi ya leo, beginning from 6, that particular election was open, and we just urge all the residents wa eneo hilo la Ol Kalou for them to maintain peace because they are the one that are going to choose that particular leader. Ninajua ya kwamba wote wameuza sera, lakini sasa wewe mkazi wa Ol Kalou uko na jukumu la kuweza kuchagua kiongozi ambayo wewe mwenyewe unahisi ya kwamba atakufanyia kazi. And on that particular story bado kuna there was an aspect of IEBC, na tunaona katika gazeti la the Daily Nation tunaambia kwamba "Not every handout during campaigns is bribery, IEBC says." Na and Mr. Kimotho, tunajua ya kwamba katika eneo hilo there were goodies that were being taken to that particular area Ol Kalou, and now katika gazeti hili tunaona ya kwamba the Independent and Electoral and Boundaries Commission, IEBC, there was kulikuwa na kuna mmoja ambaye ni kiongozi anasema the Independent and Electoral Boundaries Commission, IEBC, has defended the distribution of government branded items during the election campaigns, saying such giveaways do not automatically amount to voter bribery or election offenses. Speaking on one of the stations, IEBC Commissioner Anne Nderitu said the law draws a distinction between voter bribery and what terms as voter treatment. And this is one of the concerns because a lot of Kenyans were asking, where do we draw the line on this particular matter about bribery and also handouts ambazo zimekuwa zikiendelea? Na tunaona ya kwamba Anne Nderitu aliweza kusema ya kwamba citizens do not lose the right to development simply because there is an election. You cannot suspend development during an election season. But some of the leaders were asking why this particular time of campaign, because we saw all the government machineries, they were deployed on that particular area ya Ol Kalou. And this is one of the issue pia ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because Ms. Nderitu also defended the implementation of government projects during election period, saying wananchi should not be denied development simply because the election is underway. And now citizens do not lose their right in development because there is an election. You cannot suspend this particular development because of this particular election. And that is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation. And Mr. Kimotho, it is something that is so interesting because a lot of leaders were asking why this particular time ya campaign.
Actually, and when the IEBC, that is, they are trying now to define the issue of handout, they should actually come up with terms how and when that should happen, because hiyo ni kitu ambayo tumekuwa tukiona. Actually now wakati watu wana attend meetings, unakuta watu wanapatiwa pesa, wanapatiwa baadhi ya vitu ambazo wanapatiwa pale. And yet we also saw that just recently pia the chairman of the IEBC alikuwa amesema there were claims of voter bribery and all those issues, but they actually wanafaa watupatie time ama the time frame ambayo inafaa haya mambo yote kufanyika, because wakati wanasema pia kuna claims na pia hawaja investigate na pia kulay out hizo claims ni gani, ni kitu ambacho pia wanafaa pia waweze kutuambia. Then the other thing is that hii ni kitu ambayo inafaa pia IEBC iweze kuangalia kwamba kama hii ni by election ilikuwa na haya maswala yote, now what now the political temperature itakuwa namna gani when it comes now to the 2027 that is a general election pale. So these are some of the things that they should actually do, and actually now the IEBC should also not respond to some of the issues politically. They are supposed now to respond to some of these that is issues as an independent, that is a body that is supposed now to oversee all those factors ambazo that is ziko pale. But we also that the commissioners were, that is walikuwa pale. Tunaona one of the commissioner ambaye pia that is ni one of the commissioner pale ambaye anaitwa Nderitu, tuliona that is akiweza pia kuwa mtu kutoa statement yake na pia kusema ya kwamba that is the manual register will not be used kwa sababu the KMQs have been tested, and actually na pia akasema ya kwamba that is kuna that is 73,480 that is a registered voters in that constituency, and their register is intact. Na pia tuliona pia wakiweza kutoa that is their other statement akisema ya kwamba in a letter to the Inspector General of Police, that is a Douglas Kanja, unakuta that is kuna ile pia ambayo request pia waliweza kufanya pia ya the police officers wote wako in uniform, that is the gari ambayo yatakuwa pale yakuwa yako branded. So all those factors ambazo the IEBC wanasema wamefanya, it is something that we are actually now going to see, because the issue of bribery claims zimekuwa ziko pale. Huyu ni nani huyu anafaa kufanya that investigation? Because tuliona that is pia kuna one arm of the IEBC ambayo iliweza kucharge some two members of parliament because of other claims ambazo zilikuwa pale, na wao wakakimbia pale kotini na wakaweza that is kotini nayo ikatoa verdict yake, wakasema kwanza hiyo kwanza that is the fine ambao walikuwa wametolewa kwanza isimame kwanza until now the case is being heard that is properly and clearly. But all these issues is that the IEBC now pia wanafaa that is waangalie the loopholes ambazo wanafaa that is wa implement all the other bodies ambazo zinafaa zikuwe pale, the NCIC pale pia nao wanafaa pia waweze kuangalia, because some of these issues ziliona zikifanyika, and if for example wakiweza vile ambavyo wanasema not all handouts inaweza kuwa associated na the issue now of voter bribery, now they should also now come up with a schedule ama with a layout of how that should be done, because it shows that this is the trend ambayo pia itaonekana, that is when it comes now pia to the other, that is a general election. Yeah.
Yes, and on other stories in page 3 ya gazeti la The Daily Nation tunaona ya kwamba there is a very interesting story ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and I just want you as a Kenyan viewer to tell us your feedback on this particular story. Ni kwa sababu tunajua kwamba sisi wote ni waumini na ningependa ya kwamba utuambie sacred crackdown, Catholic bishop suspend 7 priests, and that is katika eneo la Maralal, and it is something ambayo iliweza ku raise a lot of concerns katika mitandao ya kijamii, ni kwa sababu that particular issue imeweza kukua na imeweza kuangaziwa pia katika gazeti hili. And the Catholic Diocese of Maralal has suspended 7 priests and drafted new rules to govern the conduct. And we know This particular diocese, it was presided by a different bishop before 2022, where the bishop ambaye ni Hieronymus Emosugut Joya made a public aliweza kukua announce ya kwamba atakuwa akisimamia that particular diocese. And now there is some of the issues ambazo zimeweza kuangaziwa ni kwa sababu 7 of the priests walikuwa suspended, and now there were many rules ambazo zimekuwa set on this particular story ambayo imeweza kuangaziwa hapa, na tunaambia kwamba in July 12, four-page pastoral letter, the bishop said the action followed nearly 4 years of investigation, audit and consultation since he took over the leadership of the diocese in October 2022, and ameweza kucite a lot of challenges that that particular diocese ilikuwa ina face. And this is one of the issue because aliweza kusema ya kwamba there have been financial issues and also moral issues about the priests ambao they were suspended. Na tunaona katika gazeti hilo wameweza kuangazia, wakasema ya kwamba he added that one of his first priorities was to stabilize the financial situation of the diocese through fundraising. Bishop said that he introduced system to improve governance, financial management of Maralal diocese. And now some of the rules ambazo ziliweza kuwekwa pale, tunaona ya kwamba there've been an issue ambayo imekuwa ikiendelea on this particular matter ya some of the diocese and some of the issues that are facing the Catholic Church. Na tumeona ya kwamba there was an issue ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because there've been a directive in that particular area ya Maralal, being the bishop, that is Bishop Joya, aliweza kusema ya kwamba now he is not going to allow some of the things to continue in that particular area. Akaweza kusema ya kwamba the priests and all the priests ambao wako katika eneo hilo, they will be barred from getting to their residence before 7 p.m. unless they have permission. And also kumeweza kutokea kwamba he said that the priest must return to their station before 7 p.m. For the evening prayers and prohibited from spending nights away from the residence without his permission. And Bishop Joya also barred lay people from spending nights or staying in priest houses or nuns convents unless they give them permission. And the priests have been prohibited from drinking in bars or presiding over mass and other celebration while intoxicated or nursing hangovers. And this is one of the concerns because a lot of Kenyans waliweza kuingia katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa their comments on this particular issue because of the guidelines ambazo ziliweza kutolewa. And some of them were now claiming that is the church allowing intoxication? This particular Catholic, are they allowing? And that was one of the questions about some of the Kenyans wanted to acquire on this particular story ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation in page 3. And when you get your newspaper, you'll be able to read much more, Mr. Kimotho. Yes.
In every institution there are terms and conditions. Eh?
Yes.
And actually it is a surprise to us that all those layout imewekwa pale, but yule ambaye ako in charge, yeye ndiye anajua ni kwa nini hayo masuala yako pale, because pia in those areas pia kuna issues of insecurity, kuna so many other issues ambazo ziko pale, then pia kuna code of conduct in each and every institution.
Yeah.
So pengine yeye that is the new sheriff aliingia akaona that is kuna some of the issues ambazo zinafaa zikuwe actually real addressed, because pia kuna ile performance, pia contract inafaa iko pale pia, that is pale waumini pia nao wanafaa pia kuna ile consultation wanafaa pia wahudumiwe pale. So hizo tu ndio rules ambazo ziko pale, and it may sound that is very interesting because of some of the issues ambayo ameweka pale, na ukiangalia some of the things ambazo amesema isifanyike, inamaanisha already kuna vitu alisikia ama ameona zikifanyika pale. That's why pengine ameamua kupeana hizo guidelines ambazo ziko pale, na hayo maneno yote ambayo yako pale, nafikiria that is the Catholic, that is a church, hiyo itaweza that is kuweza that is kuresolve haya maswala yote, because lazima kila kitu yeko kulingana in order na kulingana na vile ambavyo that is inafaa.
Yes.
Yes.
And on other stories.
So on other stories, that is nikiangalia hapa kwa gazeti la Standard, ninaona ya kwamba kuna ile saga bado inaendelea na kuna ile scam ambayo imekuwa pale ina salary, that is a manipulation ambayo imekuwa ikiendelea pale. So inside the 6.4 billion payroll scam, 14 state agencies, that is counties, wamekuwa implicated, na tuliona that is the CS wa Public Service, Geoffrey Ruku, akiweza kuongelea haya maswala jana akiwa pale Ukambani. So nasema that is a forensic audit uncovers widespread payroll manipulation, including ghost payments, forged records and salary alterations. So that is gazeti la Standard wameweza kuuncover some of these state that is a department ambazo zimekuwa that is implicated na all these issues ambayo imekuwa pale. So na nikiangalia hapo gazeti la Standard, that is wanasema the 14 implicated are: one, the Ministry of Lands, National Police Service, Interior Ministry, Prisons, Immigration, Basic Education, kuna Livestock, kuna Ministry of Health, kuna Office of the Deputy President, kuna State Law Office, kuna the ICT Authority, na pia hapa pia kuna Vihiga and Busia, that is counties. So the revelation came as a public, that is a secretary, that is of the public service, that is Geoffrey Ruku, ambao pia wali confirm massive payment fraud through the official figures put at a loss of 6.4, that is a billion, that is a shillings. So hii ni kitu ambayo that is imefanya na that is the audit report is still with the head of DCI, Amin Mohamed, who received the report days ago and is said to have tasked a team to probe it. So ukiangalia hii ni issue na investigation ambayo imekuwa ikiendelea pale, and this is not the first time tumesikia kumekuwa na all those figures ambazo zimekuwa zikitajwa kwa sababu ya loss of a certain amount of money in a certain department, in a certain ministry. Hii ni issue ambayo tumekuwa tukisikia, but the issue is ni nani ambayo tumeona amekuwa apprehended, because hata tukisema that is kuna hizi ministries ambazo zimekuwa implicated, what is supposed now to be done? Because kwa hii ministry kuna the CS mwenye ako pale, kuna the PS mwenye ako pale, kuna the accounting officer ambao pia anafaa pia that is akuwe ako pale, because fraud kama hii, it's very hard now the CS, the PS to disassociate themselves from all these claims ambazo ziko pale, because mtu yoyote ambaye anahusikana na haya masuala yote pia anafaa kwanza a step aside for investigation to continue. You can see kuna some of the key ministries ambazo zimetajwa hapa, that is kama kuna the National Police Service ambayo that is imetajwa hapa. Ukiangalia pia that is at the same time kuna that is immigration, kuna basic education. These are some of the key ministries ambazo zimekuwa mentioned hapa. Pia kuna Office of the Deputy President, pia nayo pia imekuwa mentioned hapa. So these are some of the issues that really needs to be addressed, and actually wakati zinakuwa addressed is that somebody now should bear responsibility, and that is now starting now from the head of that ministry ama the head of that department pamoja na wale wengine, because all these audit, that is audit report wakati zinatolewa pale, inamaanisha kuna yule mtu ambaye anapeana authorization of this payment claims ambazo ziko pale. So these are some of the issues ambayo ninaona that is zimeweza that is kuangaziwa in some, kama for example the National Police Service was particularly hard hit, with auditors flagging that is a 313.6 million that is a channel into a single personal bank account in one financial year. So this is something ambayo pia inaonekana pale the person ambayo pia anafaa kuwa ambaye ako involved, anafaa kwanza, kama ni mtu ambaye is a state officer, anafaa kwanza a step aside for the investigation that is to continue. So those are some of the issues nikiangalia hapa, that is kwa gazeti la Standard, that is wameweza that is kuliongelelea, and we are really that is hoping that something is actually going to be done.
Yes, and also katika gazeti hili la The Daily Nation there are matters about Ebola, because recently we've seen ya kwamba suala hili limekuwa halizungumziwi kwa sana, ni kwa sababu there've been an issue, na tunaambia kwamba WHO warns of hidden Ebola toll in DR Congo, and this is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation, na tunaambia confirmed Ebola cases in the DR Congo, DRC Congo, tunaambia kwamba have surpassed 2000 as the World Health Organization WHO Warned the true scale of the outbreak could be at least 2 to 4 times and reported numbers. Some wanaripoti ya kwamba there are 2011 confirmed cases, including 754 deaths and were registered. And according to the latest report released by the DR Congo health official on Tuesday, the announcement came as WHO warned earlier in the day that the undetected transmission, community death and rapid geographical expansion threaten to keep the response behind the epidemic camp. Na tunaambia kwamba some of these particular challenges ambayo that particular country is facing, it is also affecting some of the countries that are neighboring that particular country, kama vile nchi ya Uganda, na pia some of the people ambao wamekuwa wakitravel, they've been scrutiny on their health conditions because some of the countries have denied access to residents ambao wanatoka katika eneo hilo la Congo. Na tunaambia kwamba DR Congo Health Authority said on Tuesday that the emergence of new cases in Haut-Uele, which was reported 14 cases including 13 deaths, indicates a further geographical spread requiring an immediate strengthening of surveillance, diagnostic capacity and operational preparedness. And this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because also there have been a caution by the WHO ambayo imecaution some of the countries that are neighboring this particular country ya Congo to be able to intensify their preventive measures and also their preparedness on these particular matters in Ebola. Na tunaambia kwamba there has been a trial ambayo iliweza kufanywa katika that particular country ya Congo, and we see the trial is being conducted in DR Congo and Uganda to aim to enroll nearly 100 adults and children aged above 12 years who said their eligible participant must have been a direct contact with a confirmed patient. And this is also some of the measures ambayo that particular health organization ambayo inashughulikia this particular issue pale DR Congo wameweza kuwa wakiangazia. And when you get your newspaper, you'll be able to read much more on this particular issue ya Ebola and how this particular disease is affecting most of the Eastern African countries and some of the businesses ambazo zimekuwa zikiendelea katika this particular region. Yes, Mr. Kimotho.
So masuala ya sports.
Yes.
Leo tukumbuke that is wale wafuasi wa sports akina Hezbo na wale wengine. Na actually World Cup ni mchuano ambao pia huwa unaangaziwa sana. And this time kumekuwa na so many that is surprising events that actually people hawakuwa wana expect, because sasa kama kulikuwa na mchuano that is a Spain na France, na Spain walishinda.
It was England and na ninajua kwamba it was England versus Argentina.
So inamaanisha that is kuna sasa ile team kuna team sasa watapatana, that is on Sunday ndio final.
Yes, and it is a tough match ni kwa sababu yesterday tuliona ya kwamba watu wa Argentina, ninajua ya kwamba moto bado ni mingi, lakini tunaona ya kwamba the finali itakuwa ni kali, ni kwa sababu the expectation that we had beginning on this particular wakati ambapo World Cup iliisha, tulikuwa na vigogo ambao walikuwa wametegemewa sana. We had Brazil, kulikuwa na Portugal, na also in Africa we had Morocco and ilikuwa imeenda vizuri sana in Egypt. Na but sijui tulifika wapi tena mambo ikatulemea kidogo. But now we are going to see how Spain and also Argentina, the defending champions, ninaona ya kwamba it will be a tough final match, itakuwa ni tough, Mr. Kimotho.
Yeah, unajua sasa tena itakuwa na enough concentration.
Yeah, sure.
Sababu that is mambo ya by election ambayo imekuwekwa hapa imekuwa that is ime catch the attention of so many other persons.
Itakuwa imeisha.
But pia on Sunday tutakuwa after now the election. So inamaanisha pengine kuna wale ambao watakuwa wakifurahia after the by election, kuna wale watakuwa wakihuzunika after the by election. Then at the same time pia kuna sasa concentration itakuwa now for that is final That is a mchuano wa final ambao utakuwa sasa, that is on 19th, 19 itakuwa ni, that is on Sunday.
On a Sunday.
So Spain na Argentina ndio
Yeah, I know itakuwa ni kivumbi.
wanakaa. Yes. Na kuna predictions, naona watu, unajua sasa kila mahali kukosagi predictions.
Yes.
Wala anasema hii mchuano kutakuwa na 2-1, so but hawasemi ni gani ambayo itakuwa na 2, ni gani wengine wasemi ni gani itakuwa na 1. But this is something ambayo that is najua inaangaziwa sana. And actually unajua pia mahali World Cup inafanyiwa na kutaka the economy that is of that nation pia, the economic aspect pia inakuwa iko juu kwa sababu ya wale wageni ambao wako pale.
Yeah, sure.
Kuna so many other companies ambazo huwa wanafanya advertisement that is wakati mchuano unaendelea pale. So pia kuna the aspect of the income that is generating ambayo inaendelea pale. Pia kuna wale wafuasi ambao wako pale because kila mtu anashabikia that is a area yake, na unakuta pia kuna wale ambao wana despite ya wao that is kukua wanachezea nchi zao, pia tunakuta ni watu ambao pia wanakuwa kwa zile super leagues ambazo huwa tunaziona ziko pale. But all in all, that is ninajua kuna ile so much expectation ambayo pia watu wako nayo kwa sababu ya the finals ambazo zitafanyika, that is this weekend.
And also, Mr. Kimotho, on that particular issue, we saw kulikuwa na pia a lot of challenges in our league where Harambee Starlets walikuwa wamefanya hata maandamano, and it was something that raised a lot of concerns, and niliona ya kwamba siku ya jana it was addressed because walikuwa they flew out to France, na tuliona ya kwamba there was an issue on the allowances ambazo zilikuwa zimelipwa, and we saw katika World Cup a lot of leaders and governors wamekuwa wakiattend some of the matches, and it is a call to the government that we should be able to also empower our local talents, because tukishabikia tu mataifa ya nje ama those big teams kule nje, it is also good for us to empower our teams. Ni kwa sababu Harambee Starlets recently wamekuwa wakifanya vizuri, and we are going to expect even as they go to France ya kwamba watakuwa wakifanya many good things. Ni kwa sababu we also have even the junior team ambayo pia imeweza kwenda katika eneo hilo, na we hope that we are going to see a lot of results, Mr. Kimotho.
Yeah, it's very true. And actually, some of these our players, they should not fall under the mercies of the government. It is something that should now be continuous, because wakati walifika pale ndio the allowances ikakuwa that is released.
Yeah, sure.
It is something ambayo pia inafaa iangaliwe so that wache ikuwe na ile assurance. Because wakati mtu ako na ile assurance ya kwamba whatever I'm doing, mambo yangu yanashughulikiwa pale, hadi the performance that is wataweza kufanya vizuri. So we wish them all the best pia na wao pale na wapate ushindi, na ninajua pia nao wataweza kusherehekea. So kwa sababu pia naona kwa sababu ya muda, just want to say thank you, that is for all our viewers, kwa vile wamekuwa pamoja na sisi, wale ambao wamekuwa wakiacha their SMS. Pia tunasema asanteni sana, mkuwe na siku njema yenye baraka.
Yes, and I really want to thank our viewers for joining us on this particular show ya the Nuru Morning Show. Tunapomaliza, ningependa tu nikuache na the verse from Proverbs chapter 18 verse 18. Inasema ya kwamba to cast lots puts an end on disputes and decide between powerful contenders. May you have a blessed day.